Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni jinsi ya kutengeneza ama jinsi ya kupika spaghetti na nyama ya kusaga. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji mafuta takriban robo kikombe hivi ama vijiko vitatu. Tutaweka kitunguu maji kilichokatwa katwa kama hicho changu. Tunaanza kwa kutengeneza nyama yetu ya kusaga. Pika vitunguu vyako mpaka vilegee ama vianze kupata rangi, lakini visiwe golden sana, yani vilegee tu kiasi alafu vipate rangi vile. I hope hapo mnanielewa. Na mtu akiniuliza yani kama Hadija unapenda chakula gani ama chakula gani unaweza kupika haraka haraka with no time, naweza kusema biriani, naweza kusema kama hii pia. Yani hichi chakula ni the easiest kwangu. Alafu pia tutahitaji tangawizi mbichi na kitunguu saumu kijiko kimoja kikubwa tunaweka ndio ili iweze kukoleza. Nimesema kijiko kimoja kikubwa cha ginger garlic paste. Tutachanganya vizuri. Baada ya hapo, weka pilipili boga ama hoho nusu yake ambalo umelikata, usiliweke jingi sana, kata unavyopenda. Alafu weka nyanya moja ama tomato moja. Koroga koroga vizuri hapo kama ninavyokoroga mimi. Yani hii kama una haraka hii recipe inakufaa. Muhimu tu uwe na nyama yako hapo, uwe na everything. Ukiwa na kila kitu bas utapata urahisi. Hakikisha unagonga gonga tomato zako, manake kuna tomato zingine huwa zinapenda kusimama sana. So ukigonga gonga kama hivyo, tomato zako zinavurunyika vizuri. Please, kama ni mara yako ya kwanza nakuomba usubscribe. Guys, pia hii video mkilike inasaidia. Kama hujaipenda pia dislike, hakuna neno. Baada ya hapo tutaweka nyama yetu ya kusaga, na nimetumia robo kilo nyama ya kusaga. Kwa hivyo unaweza kutumia nusu, unaweza kutumia kiwango chochote kile, lakini mimi leo nimetumia robo. Weka spices, na kwa upande wa spices nimeweka curry powder, nimeweka garam masala kijiko cha chai, nikaweka na pilipili manga ambayo ni pilipili duka, na nikaweka na chumvi. Chumvi unaweka tu kiasi yenye ambayo utahisi yani iko sawa. Alafu kwa upande wa spices, kama kuna yenye moja hauna, haina neno, unaweza kuweka tu garam masala muhimu na pilipili manga basi. Na baada ya hapo pia tutahitaji tomato paste. Kwa nini tunaweka tomato paste? Kwa sababu tunataka tupate yani rangi ya mvuto vizuri. Unaweza kuweka kale kasachet kamoja kadogo, kale kadogo kabisa, hako ndo namaanisha. Weka ni kama kijiko kimoja kikubwa hivi ama kijiko kimoja na nusu. Haina shida, koroga vizuri. Kumbuka hapa kila kitu ni dry dry, hakuna kuweka maji. Utaacha itokote kwa muda, alafu utaonja. Na wakati unaonja unafaa umake sure chumvi unaisikia. Kama hauisikii unafaa uongeze, manake hakuna kitu kibaya kama nyama yako ikose yani ladha, ha? Iwe haina chumvi, iwe haisikiki. Pia kama kuna soya sauce unaweza kuweka kidogo, usiweke nyingi sana, kama teaspoon hivi. Lakini kama hauna sio lazima. Kuna vitu vingine jikoni huwa sio lazima kabisa, ama kwa recipe zingine. Kwa hivyo usijali kuhusu hiyo soya sauce. Koroga vizuri, uache nyama yako ipikike. Hakikisha usiiwache iungue, yani moto uwe wa kiasi hivyo. Alafu hayo maji ni ile tomato paste yangu ilikuwa imemwagika kiasi hapo, ndio nikaweka vijimaji kidogo nikamimina. Sawa guys, pia tumeweka dania. Dania ni gilgilani, majani ya gilgilani. Unaweza kuweka kama unapenda, lakini kama haupendi usiweke, lakini ukiweka utapata harufu nzuri na ladha nzuri. Muda kama huu yani huwa jikoni kwako kunanukia vizuri. Okay, pia kwa upande wa ndimu kama unapenda unaweza kuweka. Mimi siku zote huwa naeka ndimu. Kwa hivyo ukitaka spaghetti zako na nyama ya kusaga iwe tamu sana, weka ndimu. Alafu guys, tafadhali kama utapata ads kwenye hizi video zangu, please usiwe na skip. Angalia japo kidogo, tunalipwa kupitia hizo ads, hatulipwi kupitia views. Sawa guys? Pia subscribe, like na share. Kama mnavyoona nyama yetu iko tayari, tutazima tuweke kando. Bandika maji yako, wacha yatokote vizuri. Baada ya hapo utaweka tambi ama spaghetti. Na leo hii mimi nimetumia spaghetti aina hiyo, zile nene nene, sikutumia hizi za kawaida, manake hizi nyingine za bei ya juu huwa zinakuwa na ladha tofauti pia. Weka chumvi, weka na mafuta yako, alafu anza kuzikatakata. Unaweza kuzikata mara mbili ama usizikate kabisa, lakini mimi huwa napenda nizikatekate kama hivyo. Baada ya hapo utakuwa unakoroga, alafu ziwache ziive. Usiwe na haraka nazo kabisa, manake kuna watu wengine wanazitoa zikiwa mbichi na hiyo huwa haistahili kabisa.
7 nights since my hair got cut and dyed. And I've had 7 days since I tried to rip a chapter out my mind.
Alafu guys, tunaweka mafuta kwa sababu ziweze kuachiliana achiliana zisishikane. Sawa, alafu kama hivyo sasa mimi nilibofya nikaona ho, basi ziko tayari hizi. Ndio nikawa tayari kwa kuziepua. Na kwa upande huu mwingine tutahitaji dude la tundutundu kama hilo langu hapo. Kama hauna unaweza kutumia la plastic. Hakikisha unafungua maji vizuri mferejini, alafu umimine tambi zako ama spaghetti zako. Tunafanya hivyo ili ziweze kuachiliana, kwa sababu yani usipofanya hivi saa zingine huwa haziachiliani vizuri. So fanya kama ninavyofanya mimi. Na kuna watu wengine wanapika spaghetti bila kumwaga maji. Kwa kweli mimi sijui yani hata ladha inakuwaje, lakini hizi ndio spaghetti zenyewe. Kama haujawahi kupika aina ya hivi, pika kama zangu basi. Alafu utaniambia hapo chini kwenye comment section, je, kuna tofauti ya ladha zile ambazo haumwagi maji na hizi? So unaona mashallah zimetokea moja moja na hapo zimeiva vizuri. Kwa hivyo tutachukua sufuria yetu ile ambayo tulikuwa tumechemshia, tutazimimina hapo. Na hizi si watoto wala si watu wazima, kila mtu huwa anazipenda sana. Na kama maybe kuna mtu hapendi labda zile Indomie, but these ones, hizi huwa ni nzuri sana. Please guys, naomba usubscribe, manake percentage kubwa niliyoko nayo hamuja subscribe. Naomba msubscribe ndio kuonesha support. So tutachanganya na ile nyama yetu. Hakikisha wakati unachanganya unakuwa makini sana. Sasa kama mimi nyama yangu sikuimaliza yote, manake nyama niliona ni nyingi, manake spaghetti zangu nilipika nusu yake, sikupika zote. Yaani siku zote napenda kubakisha bakisha, sipendi kutumia kitu kiishe kwa pamoja. Watu wawili tu kunani kupika spaghetti nzima, naona cheza kukaa kiharibike. I hope hapo mnanielewa. So changanya vizuri. Wakati unachanganya, kama unaona maybe yani nyama haijashikana vizuri na spaghetti zako, unaweza kuongeza bila shida. Hapo sio lazima moto huo umeweka on. Si lazima kabisa. Unaweza kuchanganya vizuri alafu ukaweka moto on kidogo kwa sababu ya kuzifanya zikuwe moto moto, yani warm warm hivyo. I hope mnanielewa, manake hizo spaghetti tumezitia maji baridi. So unafaa ufungulie kidogo, zikipata warm warm vile ukisikia zinaanza kushika unazima, tayari kwa kuserve. Alafu hizi ni nzuri sana ukiziserve na pilipili, yani chili sauce ama tomato sauce. Hapo kwa tomato sauce ndio kwenyewe. Mimi mwenyewe niliziserve na tomato sauce. Oh my god, yani tulizila. Yani tulizila hazikubaki. Thank you so much for watching this video. Nawapenda. Bye bye.